Subscribe The 30 TV. Wanakuambia kwamba chenye mwanzo siku zote hakikosi kuwa na mwisho. Penzi la Wema na Whozu lilikuwa ni shata shata mixa kupostiana kila siku katika mitandao yao ya kijamii. Lakini mara ghafla tunaona design kama meza inataka kupinduka hivi, kwa sababu ukiangalia sasa hivi Wema amekuwa busy sana kujiposti yeye mwenyewe kwenye ukurasa wake wa Instagram. Of course ni ukurasa wake wa Instagram na yuko huru kufanya chochote. Lakini kama ambavyo amekuwa akiwalisha mashabiki wake kile kitu ambacho mashabiki nao pia wamekuwa wakikipenda, yaani mahusiano yake kuyaposti katika mitandao ya kijamii, na mara ghafla ikawa kimya, basi hapo pakazuka utata na watu kuanza kujiuliza. Ukiachilia mbali tu kujiuliza, watu wakaanza pia kufuatilia kwamba kitu gani kinachoendelea kati ya penzi la Wema na Whozu, mbona sasa hivi hakuna tena yale matashtiti, heka heka zile zimeenda wapi? Sasa hapo ndipo watu wakaja kugundua kwamba kumbe kuna bonge moja la msala ambalo lipo bwana kati ya Wema na Whozu, eh? Na ndio maana sasa hivi unaweza ukaona Wema anajitahidi tu kuposti zile kazi za Whozu, kumsupport kama hivi bwana, kumpromotia nyimbo zake, kwa sababu Wema ana page kubwa sana kuliko Whozu, eh. Lakini kwenye swala zima la kupenda na penda na ile mahaba alikuwa anapostiwa humu kwenye Instagram ya Wema, tena siku hizi hayapo. Sasa leo utapata kujua na kuona pia evidence, kwa sababu mimi mnanijuaga jamani, waga siletagi tu porojo ngendembwe za kuongea tu mdomoni, waga nawaletea pia na evidence, ama kama sio evidence basi tuna connect dot, kwa sababu Wema mwenyewe kuna maneno ameyazungumza, lakini pia ameenda kucomment kwa watu ambao kuna vitu fulani walivizungumza na yeye akaenda kupigia mstari ama kupigilia nyundo pale pale katika hayo mazungumzo, kuashiria kwamba na yeye pia design kama hayuko sawa hivi. Picha linaanzia hapa. Mnamo siku 4 zilizopita Juma Lokole aliposti hii picha ya Wema na Whozu, alafu akaweka bonge moja la X, na kama mnavyojua katika ile top 10 ya wambea wakubwa mjini Juma Lokole hakosikani katika hiyo listi, au sio? Sasa Juma akawa ameposti udaku hapa, and then akaandika caption inayosomeka kwamba kwisha habari yao. Sawa, eh? Kilichofanyika ni kwamba Wema bwana akaja katika comment na akaandika ujumbe ambao unasomeka kwamba yani Juma bebi wangu, kusema tu ndio huwezi, lakini hautuzimii kabisa mimi na mpenzi wangu. Sasa wenzio hapo, mwenzio hapo ndio nimekufa nimeoza, sijui hata utanisaidiaje, na unataka sana siku sikie tumeachana, eh? Na hisi na pati utafanya. Usifanye hivyo, mbona mimi sikuombei? Na katika hiyo comment watu 103 wamereply, mmoja akiwa anasema kwamba lakini wewe hivi mpaka saizi wanaume okay, hiyo haiko kuwa na maadili. Huyu anasema kwamba jamani, watu wamezungumza maneno makali makali. Okay, anyway, tuachane na hao, turudi kwa Whozu ambaye yeye amecomment pia kwenye page ya Juma Lokole na kusema kwamba na nilivyokuwa siwapendi. Sasa watu hapa wakawa hawajaelewa anamzungumzia nani, lakini Whozu amecomment kiutani kwamba na yeye pia haipendi hiyo kapo hapo ya Wema na Whozu, yani amecomment kama raia wa kawaida, japokuwa yeye ndiye ambaye anazungumziwa hapa. Sasa hii issue ya Wema Sepetu kuja kucomment kwamba hawana tatizo lolote ni kufunika tu, si unaelewa tena mastaa waga wapendagi mambo yao ya nikwe kiivo, kwa hiyo akawa anafunika kombe ili mwanaharamu apite, lakini ukweli ni kwamba hawako sawa kabisa. Sasa bwana, unaambiwa za ndani kabisa, yani za ndani sana, inasemekana Whozu bwana anachepuka. Hizo ni za ndani, lakini pia Juma Lokole amegongelea msumari hapo. Na Juma Lokole katika hii clip fupi ya video ambayo nakwenda kukuonesha anasikika akiwa anazungumza kwa ujasiri na kujiamini kabisa, na kama mnavyomjuaga Juma jamani, mara nyingi waga hazungumzi uongo, eh?
Alikuwa na mwanamke mwingine maeneo ya Bahari Beach, na walikuwa na ugomvi baina ya Wema na Whozu. Hilo liko wazi. Wamekuja wamepatanishwa na Fred Vunjabei. Maisha yanaendelea kwenye mapenzi, zinagombana ndoa bwana, itakuwa wao mapenzi. Hatujui wanaoana lini. Sasa kwa kawaida tu.
Ndoa iko njiani. Ndoa ya Whozu na Wema.
Nitamuuliza mama Wema.
Juma, hujui habari za Wema kweli?
Nitamuuliza mama Wema.
Kwa nini?
Kwa sababu mama ndio muamuzi wa kila kitu.
Wewe unaonaje?
Barua inaenda wapi? Kwa mama, si ndio? Kwa hiyo mama akisema yes, mimi team mama Wema Sepetu. Whozu alikuwa na mwanamke mwingine.
Zingatia hapo ambapo Juma anasema kwamba Whozu alikuwa na mwanamke mwingine maeneo ya Bahari Beach.
Sawa? Sasa unaambiwa timbwili timbwili eka eka zikawa zimeenda mbali kweli kweli, yani mpaka Wema kumaindi, kukasirika, kufanya vitu vingi ambavyo vinaashiria hasira. Na hata katika kipindi chake kile cha radio Wema amekuwa akizungumza maneno ya uchungu. Sometimes anazungumza, nyinyi mnaona kama yuko kwenye kipindi, lakini deep down ni kwamba anajizungumzia yeye na mahusiano yake.
Unapokuwa umeingia kwenye mahusiano, sio wewe tu ambaye unajiangalia.
Ndio. Yeah, sio wewe tu.
Kaa ukijua kwamba una mtu mwingine ambaye pia, yani pia ana rely on you. Today hii ni kitu ambacho hatuwezi kuikwepa.
Kuikwepa.
Kama umecheki hiyo clip fupi ya video ambayo nimekuwekea hapo, utaona jinsi ambavyo Wema amezungumza kwa hisia kali sana, na pia nadhani utakubaliana na mimi kwamba Wema ni moja kati ya bonge moja la presenter katika upande mzima wa vipindi vya mahaba, kwa sababu kwanza sauti ya Wema Sepetu watu wengi wamekuwa wakiipenda since then, yani kabla hata sasa hivi Wema kuamua kuingia katika vipindi hivyo vya mahusiano, sauti yake imekuwa ikivutia watu wengi sana. Lakini pia kitu kingine ambacho ananifurahisha ni amekuwa akifundisha wazungumzaji wa Kiswahili, yani watu wote ambao wanaelewa Kiswahili, masuala ya mahusiano, na amekuwa akitoa masomo mazuri sana, ikiwa ni pamoja na usafi wa wanawake katika sehemu zile, wale wanaopenda kuchukua mavitu yasiyoeleweka na kuweka huko chini. So amekuwa akifundisha vitu vingi na vizuri. Lakini humo humo katika vipindi vyake Wema amekuwa akitoa ya kwake ya moyoni na akizungumza indirect way mambo ya mahusiano yake ambayo yanamuumiza, yanamkera, yanamfanya hivi na vile, vitu ambavyo hataki watu wengine waweze kuvifahamu katika social media, direct way kutokea kwake yeye mwenyewe. Yani unajua ile kujisema, mtu kujitangaza kwamba mimi naumizwa, nafanywa hivi. Sometimes watu wanakuwa hawapendi, yani kuna baadhi ya watu hawapendi mambo yao yaweze kujulikana. So anapopata platform basi anapata pa kufanyia hivyo vitu na moyo wake kidogo unapata ahueni. Sasa hapa tunaweza kuwa tunamuelewa kidogo Juma, au sio? Kwa hiyo kama kuna lolote ambalo litakuja ku happen next, mimi niko hapa na nitawaletea updates zote. Kikubwa wewe endelea kubaki na sisi, kwa sababu mimi ndo kibaraka wako bwana. Naenda kokote unakonituma, ili mradi tu nihakikishe kwamba wale mastaa wako ambao wewe unawapenda basi unajua nini kinachoendelea katika maisha yao, kwa sababu kuwa shabiki wa star ni moja kati ya vitu ambavyo utavifanya ni kufuatilia maisha yake ya ndani ya sanaa pamoja na ya nje ya sanaa, kwa sababu kuna watu waga na comment, unakuta comment inakwambia kwamba acha umbea. Jamani, niache umbea vipi na uko kwenye peji yangu ya umbea, umefuata nini? Basi sawa guys, mimi sina la ziada bwana, niwaachie wakati huu muendelee kuendelea na shughuli za kimajukumu kwa ajili ya kujenga taifa, na tukutane tena next time. Bye bye. Wale wapenzi wote wa katuni, tupatane pale Katuni Digital hapa hapa YouTube kupata katuni nzuri kabisa kama hizi.
Mganga, yani huwezi amini, nimezunguka huko kote, lakini hamna hata sehemu moja ambapo nimesaidika. Kwa hiyo nimesikia sifa zako, nimekuona kwenye Facebook na Instagram, nikaamini kabisa kwamba wewe ni mganga mzuri, utanisaidia kupata mafanikio ya haraka.
Basi usiache kusubscribe pale.
Kwa hiyo hiyo ndo shida yangu mganga.
Yaani hata usingeniambie kwa sababu mimi najua matatizo yote kwa mtu anayekuja hapa kilingeni kwangu.
Kweli mganga? Kwa unajua kila kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yangu. Aisee, kumbe walionielekeza wamefanya jambo la maana sana, na naamini kutoka hapa mimi nitakuwa bonge moja la tajiri.
Wewe unataka kupata hela bila kufanya kazi, na nimepita Instagram yako huko, nimekuona umeenda nchi za nje, Dubai, na unasema hauna hela kabisa.
Yaani mimi ni apeche ya leo leo mganga, ni apeche ya leo leo, lakini napenda kuruka viwanja hatari. Nataka niamkie Dubai mama, nilelie India mama, niende US mama, nikirudi hapa natamba. Lakini hela sina na sitaki kufanya kazi. Yaani mimi siwezi kukaa na hangaika hangaika na kazi mimi. Mimi nataka tu hela. Yaani mimi ninachotaka tu ni hela. Ulichokiona Instagram yangu ndo maisha ambayo nataka kuyaishi japo sina. Napiga picha ya magari makubwa sasa nataka niamiliki.
Sasa wewe cha kusaidia ni kitu kimoja, unahitaji maombi.
Ndio mganga, nipe visomo hivyo mganga. Fanya hivyo kwa sababu unaona watu wananizoea zoea sana. Yaani watu wananichukulia poa, sasa mimi sitaki kunichukulia poa kuanzia leo yani. Twende kazi. Toreka.
Nayatoa mapepo, sema tawile.
Kwani mganga sio kwamba au mapepo ndo anatusaidia jamani? Sasa tena unayatoa unayapeleka wapi jamani? Wakati yenyewe ndo unataka uyatume akaibe hela yalete. Mbona sielewi?
Wewe nitakukata makofi wewe, kwa sababu akili zako zimemea kwenye komwe, unahitaji maombi.
Hii we mganga gani? Mimi sijai kuona mganga anapiga maombi mimi. Wewe utakuwa tapeli wewe. We mganga gani unaacha kwa watu nani huko kaniletea hela mimi unaanza kuongea ongea upuuzi hapa. Mimi naondoka sitaki tena.
Usipolipa hela hapa utoki.
Na kukamata kupeleka kwa shetani na utamuelezea vizuri. Fire fire kwa Mwamposa ulikuwa unamwambia nani?
Chakatu chakatu maepe, chakatu chakatu tawile, chakatu chakatu maepe, chakatu chakatu tawile. Yaani waganga wengine jamani kama wamelogwa. Sasa kashanitoa 500,000. Kwa kazi gani ulifanya? Yaani 500,000 yangu amechukua hivi hivi bure bure tu. Afa ananiombea sana, niombea kitu gani? Okay, nani mjini shule, mjini shule nyie. Langu ndo ishaenda hivyo. Na hamna cha kutibiwa wala nini. Sasa mi kweli nikawa mama ntilie au nikauze mtumba. Da, wewe Misomisondo, umepigaje hapo?
Oya jiangalie, utafika kwa Bwana umechoka sana. Idada kama kudanga ushadanga kipumzishe kinyama. Undugu jiangalie, utafika kwa Mungu umechoka sana. Maana umefanya kama chakula haulali bila kufanya. Dada unajifanya unapenda miti kama umezaliwa porini. Umewamaliza finisheni wote kwa nini? Au ndo tuseme kila kuwasha, kila